Ukimsikiliza vizuri mzee wetu mzee Prigozhin anaongea kwa uchungu sana, anaongea kwa uchungu sana, anaongea kwa masikitiko pia vile vile. Alafu anaongea kama mtu ambaye anaona ametumia nguvu kubwa sana na mwisho wa siku imefika mahali sasa imebaki sehemu ndogo sana, sehemu ndogo sana ili akamilishe operation ambayo alikuwa ameianza. Lakini anashangaa yani kuelekea kwenye mafanikio sasa. Yani mzee Prigozhin anasema wazi kwamba ukimsikiza vizuri, na ndio maana nisema siku moja kwamba makosa yawepo. Makosa katika vita yawepo, lakini makosa yasiwe mengi sana, kwa sababu makosa yakiwa mengi sana vitani ni hatari sana. Ni hatari. Sasa unampa nguvu adui, unampa nguvu yule unayepigana naye, makosa yakiwa mengi. Sasa mzee Prigozhin ukimsikiliza vizuri, anaongea kwa uchungu sana yule mzee wetu, anaongea kwa uchungu sana. Amefanya kazi kubwa sana, amepoteza pia wanajeshi wengi sana, pengine kwa uhaba, na pengine pia huenda hii operation kama anavyosema yeye mwenyewe mzee Prigozhin kwamba operation Bakhmut sio operation ngumu, sio operation ngumu kama vile watu wanavyodhani, isipokuwa ni wazi kwamba kumekuwa na figisu figisu. Amekuwa akifanyiwa baadhi ya figisu figisu na baadhi ya makamanda na baadhi ya majenerali na baadhi ya viongozi wanasiasa ndani ya Urusi. Ndio maana operation hiyo imekuwa kama ngumu, lakini amesema sio operation ngumu endapo tu wangepata full support isingekuwa ngumu sana. Anaongea mzee Prigozhin, anaongea kwa uchungu sana. Hata mtu ambaye unamsikiliza unamwangalia unaweza ukapata picha ukajisikia namna gani jinsi anavyoongea ule mzee. Ana miaka 70 na kitu na yuko vitani tangu vita vimeanza, hajawahi kuonana na familia yake tangu ameingia Bakhmut, hajawahi kurudi Urusi. Yuko front anapambana kwa heshima ya taifa la Urusi. Lakini kuna viongozi wachache wajinga, hatujui, lakini sisi mengi hatufahamu mengi. Lakini kwa nini sasa? Okay, hata kama kuna mapungufu yanafanyika, hata kama kuna mapungufu mzee wetu Prigozhin anayo, lakini unajaribu kuwaza, yani kuna nini hapa? Yani ni nani anayesababisha msaada usiende sana kwa mzee Prigozhin? Ni nani anayesababisha? Yaani kuna neno moja ama nyingine, serikali hii ya Moscow inamhujumu. Yaani mzee Prigozhin anahujumiwa. Anachokifanya anapigania maslahi mapana ya taifa la Urusi. Anachokifanya mzee Prigozhin ni mzalendo ambaye ni mzalendo. Tena amesema kabisa, ninafanya kazi kubwa sana hapa Bakhmut. Kuna wajinga wamenenepeana vitambi, yaani kuna wajinga wamevimbiana vitambi, wamekaa kule ofisini, wamekaa ofisini, wapuuzi wachache ambao wameshiba mavita, wameweka makali yao chini ofisini. Amewaita wapumbavu wote ambao wanaihujumu Wagner, amewaita wapumbavu. Ameongea kwa uchungu sana. Na nadhani huu mwaka wasipokuwa makini, nature huwa inaamua. Huu mwaka wasipokuwa makini, Urusi asipokuwa makini, Vladimir Putin asipokuwa makini huu mwaka, anaweza akapata pigo kubwa sana. Anaweza akapata pigo kubwa sana. Mnapokuwa vitani hamtakiwi kutofautiana, kwa sababu once you are divided, once you are divided, automatically you become weak. Divisions always brings weaknesses. Divisions always bring weaknesses. So once you are divided, you become weak. And once you are united, you become so strong. Sasa ukiangalia kifupi ni kwamba kama vile kuna mpasuko hivi, ndio tunafahamu nani Wagner ama Wagner hawa ni kikundi binafsi cha mzee Prigozhin ambacho kipo pale kwa ajili ya kufanya biashara na kulinda maslahi pia ya Urusi kwa mataifa wanachama, kwa mataifa mashirika ulimwenguni kote. Tunafahamu mzee Prigozhin ameenda pale nchini Ukraine kwenda kuisaidia taifa lake. Isingekuwa vyema kwamba hii nchi iko vitani alafu yeye anapiga biashara huko Afrika, Asia, wapi, isingekuwa vyema. Lakini anapokosa msaada wa moja kwa moja, Na tunasema mbona operation Bahamut imekuwa ngumu? Tukasema labda sababu Bahamut ni sehemu ya mjini, sababu hakuna vita vigumu kama vita vya mjini. Bahamut ni sehemu ya mjini, sasa lazima operation iwe ngumu. Tukasema Bahamut ni jimbo ambalo lilikuwa limeandaliwa kivita tangu mwaka 2014. Labda ndio sababu. Tukasema lakini pia Bahamut kulikuwa na kambi za kijeshi nyingi, labda pia ndio sababu. Tukasema pia labda Wagner walikuwa ni wachache mwanzoni, labda ndio sababu. Kumbe kuna sababu nyingine kwa nini operation Bahamut imechelewa. Kumbe kuna sababu nyingine, kumbe wenzake wanamuhujumu hawa wakina Shoigu. Wanamuhujumu kina Shoigu. Sasa hii ni hatari sana. Ni hatari sana. Kwa hiyo kama kuna kikao wanakaa wakaa, sababu mzee Prigozhin amelalamika kwa uchungu sana. Kwa uchungu sana. Anahujumiwa huyu mzee. Amefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana isiyo na mfano. Sasa namlazimu atumie silaha anazoteka, atumie risasi anazoziteka ndo kusonga. So nje hapo anasema wanajeshi wake wamekufa kikatili. Wanajeshi wake wa Wagner wamekufa kikatili kwa sababu ya uzembe, uhaba wa vifaa, silaha, risasi hakuna, support ni ndogo. Analalamika mzee wetu, mzee Prigozhin amelalamika kwa uchungu sana akiwa anaongea pale. Na niseme wazi kwamba labda wakati mwingine niseme wazi kwamba vita ni mahesabu. Na sio mara ya kwanza alilalamika, mara ya kwanza tukamsikia, kalalamika mara ya pili, analalamika mara ya tatu. Story fupi anasema hivi mzee Prigozhin, anasema kwamba tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022, anasema mwenyewe mzee Prigozhin, sio mimi, yeye mwenyewe katika hotuba yake ambayo ameitoa. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 aliombwa. Vladimir Putin alimuomba mzee Prigozhin aende akasaidie operation nchini Ukraine baada ya baadhi ya mambo kutokwenda sawa, baada ya hali kutokuwa sio nzuri sana, baada ya vikosi vya Urusi kuzidiwa nguvu, ikabidi Urusi Vladimir Putin akamuombe mzee Prigozhin aende akasaidie operation kule Ukraine. Ndipo anasema mzee Prigozhin kwamba ikabidi akaondoa vikosi vyake Afrika tayari kuelekea nchini Ukraine tarehe 16. Tarehe 16 aliombwa, tarehe 19 alifika nchini Ukraine na vikosi vyake akitokea Afrika na maeneo mengine tofauti tofauti duniani ambako Wagner walikuwa. Anasema kuanzia hapo amekuwa akipokea 30% tu ya msaada kutoka Urusi, 30% tu. Na amesema amepigana kwa jasho na damu, kapigana kwa udi na uvumba, kapigana muda mrefu. Sasa hivi operation inaisha, amekaribia kumaliza, lakini bado wanamuhujumu. Sasa hawa Warusi hawa tunaweza wengine hapa tukatukana na matusi. Sasa tunajiuliza, nchi imebanwa, Urusi imebanwa kila kona. Zelensky ana support kubwa kutoka mataifa 50. Zelensky ana msaada mkubwa kutoka Marekani. Zelensky anapewa kila aina ya wanajeshi kutoka. Sasa nyie Urusi kwa uchache wenu huo mnaacha. Yes, sasa sijaelewa. Mimi nisiwe msemaji sana, lakini ni mapungufu makubwa sana katika serikali ya Urusi na jeshi la Urusi, mapungufu makubwa sana kushindwa kumsupport ama kumuunga mkono mzee Prigozhin. So stupid. Ni ujinga. Yaani nyie mnashindwa kumsupport mtu ambaye amesimamisha bendera, kumuunga mkono. Mapungufu makubwa sana ambayo katika vita hayapaswi kujitokeza. Sasa amesema kufika imefika hatua sasa mpaka sasa hivi kwamba anapokea 10% tu ya kile alichokiomba. Anapokea 10% tu ya kile alichokiomba kutoka Urusi, kwamba hapewi misaada, hapewi support ya kutosha. Na ndio maana anasema kwamba kumbe angeweza kumaliza hiyo operation mapema sana, isipokuwa hapewi support ya kutosha. Hamna support ya kutosha. Hakuna. Kwa hiyo anahujumiwa na baadhi ya makamanda, baadhi ya majenerali na baadhi ya mawaziri wanamhujumu ambao wamekaa kule Moscow, wameweka vitambi vyao kule Moscow wakati mwenzao yuko vitani. Amesema nyinyi wao ni wapumbavu. Sasa amesema tarehe 9 mwezi wa 5 anamaliza operation hapo Bakhmut.
Tarehe 10 mwezi wa 5 huu amesema yeye anaweza ataondoa vikosi vyake nchini Ukraine. Tarehe 10 mwezi huu, which is very bad. Ni hatari sana. Yaani kama mzee Prigozhin kweli tarehe 10 ataondoka Bakhmut. Kama mzee Prigozhin kweli tarehe 10 ataondoka Bakhmut, basi habari imeisha. Habari imeisha. Habari imeisha. Ukraine anakuja, Zelensky anakuja, ataichukua Bakhmut, atakuja kuchukua paka Donbass huku. Vita vitakuwa ni vigumu mno kama kweli. Kama kweli na kama wasipomsikiliza. Kama maana sasa tunui, maana wakati mwingine vita ni propaganda. Vita ni propaganda. Lakini kama kweli, maana naongea yule mzee wa watu ni mtu mzima miaka 70. Ameacha kula bata huko Moscow. Yuko vitani tangu vita imeanza. Man to man tangu operation imeanza. Tangu mwezi wa 3 alipoingia pale hajawahi kuondoka ndani ya Ukraine. Anahatarisha maisha yake, familia yake, yuko pale. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna wajinga wachache wanamuhujumu. Hasa ni upumba. Sasa yani kumbe haya mataifa mengine huwa tuna, yani kumbe huwa tuna yani kumbe nchi, yani kwa haya mataifa kwa nje huku ni beautiful cesspool. Kwa nje ni beautiful cesspool. Makosa yasiwe mengi vitani ni hatari. Makosa yasiwe mengi vitani ni hatari sana. Tena Vladimir Putin anatakiwa afanye kazi, anatakiwa ajibu, anatakiwa amjibu mzee Prigozhin mapema sana. Maana at the end unaweza kumsakama, kumwandama, kumtengenezea figisu na mwisho wa siku hata kumhukumu kabisa. Mawaziri wote, waziri aliyehusika haijalishi, kamanda aliyehusika haijalishi, kiongozi aliyehusika kumhujumu mzee Prigozhin haijalishi, aondolewe, avuliwe nyadhifa zake, avuliwe vyeo vyake, na ikiwezekana viongozi wote ambao wamemhujumu mzee Prigozhin wote wawekwe ndani. Simple. Wasipomsikiza Prigozhin, wasipolifanyia kazi hili leo, enda ni kuanzia leo na kesho, leo na kesho, wasipolifanyia kazi hili swala, Urusi kutoboa kwake pale nchini Ukraine inakuwa ni ngumu sana. Hataweza kutoboa, ni ngumu sana. Sasa ni mambo yale yale. Sasa tunajiuliza, Vladimir Putin ana kikao na hizi siku mbili. Ana kikao. Makamanda wote waliohusika piga chini. Piga chini. Kwa sababu makosa hatakiwi kuwa mengi. Zelensky hapa support ya muda mrefu. Ndio kipindi ambacho ni kama Warusi wangetakiwa waungane, wamsupport fully. Wamsupport mwanzo mwisho mzee Prigozhin. Ameheshimisha Urusi. Ameheshimisha Urusi. Sasa anaondoka tarehe 10 mwezi wa 5. Tuone itakuwaje. Lakini pia nisiwe na wasiwasi, hata akiondoka Vladimir Putin na jeshi kubwa, huenda pia akaziba pengo lile. Huenda akaziba lile pengo, huenda. Lakini bado mzee Prigozhin alipaswa kupewa heshima yake, alipaswa kulindwa na kuheshimiwa kwa kazi kubwa aliyoifanya, pengine na kuja kujengewa sanamu lake. Mzee Prigozhin anatakiwa ajengewe sanamu. Ni watu wachache sana kama yeye Prigozhin wenye uwezo wa kujitoa kimasomaso vile. Asante sana, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwanda.